Licha ya jitihada zako kumfanya akupende, lakini malipo ni kiburi na dharau. Unajinyima vingi ili yeye apate anachokihitaji, lakini haridhiki, kila siku lawama na makasiriko. Wewe tu ndiye wa kutoa na kumsaidia, ila yeye wakati wote unapohitaji msaada wake majibu ni sina. Umedumu kupuuza madhaifu yake na kumsamehe, lakini makosa yako atayaimba kila siku na wakati wote. Licha ya huruma zako kwake, lakini havijatosha yeye kukuthamini na kukutetea usoni pa watu. Mlianza bila kitu, lakini baada ya mafanikio ameinuka, hajui kujishusha na haamini katika nguvu yako tena. Labda alikuwa mwenye hofu ya Mungu, lakini sasa baada ya kuwa nawe amegeuka mlevi, mwizi na msengenyaji mkubwa. Ule ulimi wako na upole kwake hauna thamani. Akijisikia kukutusi, basi kila tusi ni lako. Ana adabu kwako na familia yako pia. Hawezi tena kuishi na wewe kwa amani bila ugomvi. Sasa ni kwa nini bado uko naye kwenye maisha yako? Mtu kama huyu mwache, ondoka, katange mbali na fanya maisha yako. Fahamu ipo siku ataijua thamani yako, haijalishi ni kwa kuchelewa kiasi gani. Acha kukomaza akili na mwili ukaota sugu kwenye maisha ya mtu mjinga asiyekuheshimu. Ondoka leo, ondoka sasa, nenda mbali, kafanye maisha yako. Wewe sio malaika. Na kutia moyo, kuachana na mtu mwenye matatizo ya akili sio dhambi, bali umeulinda moyo wako.